Agi anasema leo ni mwendo wa kuminyaminya matikiti na Saa J.
Yeah.
Huyu anasema hivi, Mr. TZ anasema so nakupenda sana sana sana.
Mr. TZ wewe.
Basi ni hiyo tu.
Mbona mapema sana?
Eba, hebu mzumu so.
Alafu tuambie.
Alafu tuambie kwa nini so wewe watu mpaka wananifuata wengine kwenye inbox yangu hapa.
Una nini?
Watu wanakupenda penda.
Tupe siri ya mafanikio.
Shida ni nini? Kwa nini hujui kwa nini unapendwa?
Mwenye sijui. Sijui.
Unatuchanganya.
Kwa sababu unapendwa sana. Wewe ungejua unapendwa nini?
Oh. Nimependa kwa sababu napendwa sana.
Sababu unapendwa sana.
Yeah.
Kwa nini watu wanakupenda sana?
Mimi sijui, yani mtu from nowhere. Unajua inbox zangu watu wanashindwa kufuatilia mziki kwa sana. Tuachane na mziki, wanafuatilia ndio. Lakini hizo nakupenda, nakupenda bibi, nakupenda so hizo ndo nyingi.
Sasa si ndo nzuri.
Bana, hii hapa ni the industry by the way, au sio?
Yeah.
Leo kitu kikubwa ambacho tunazungumzia by the way, Razaki Dili na mimi nacheza na inbox yako ni kwamba wasanii wanafanyaje kuendelea kutunza vipaji vyao na kuboresha. Umeelewa eh?
Yep.
Tunafahamu kwamba kipaji ni mfano wa kitu gani ni ambacho chenyewe mtu anaweza akapewa, lakini yeah, kama tunu, yeah, exactly.
Tunu.
Mwanangu ni mnoma sana. Kwa hiyo kuishape ni wewe mpaka ije ikae sawa ikupe kitu kingine zaidi na kukiendeleza ni wewe mwenyewe unatakiwa ufanye, na kuna njia inabidi uzipitie, au sio?
Yes.
Kuna utaratibu wake by the way. Sasa sisi tunataka tufahamu kwamba wasanii wanafanya vipi kuendelea kutunza vipaji vyao na kuviboresha, au sio? Tukianza na Soul. Tunajua una kipaji.
Ndio.
Unafanya vipi ili kuweza kukiendeleza au kukitunza kiweze kuwa bora zaidi?
Kwanza msanii ni brandi, cha kwanza kabisa. Yaani kitu cha kuzingatia ni brandi. Msanii hutakiwi kuonekana onekana. So leo umeonekana Buza, leo kesho Temeke, kesho wapi Kinondoni, hata Sinza hutakiwi kuonekana msanii, unajua. Kingine ni kutoa
Mpaka Sinza.
Msanii unatakiwa uwe ndani. Sajei unanisikia?
Sajei, nakumbuka mara kwanza tulikutana Sinza.
Yes, yes.
Atakuwa sasa hivi anakaa ndani Sajei bana.
Yeah.
Sajei sasa hivi haonekani. Kingine unatakiwa utoe kitu ambacho unajua wasanii wana vitu vingi ambavyo wanafanya. Kuna wengine wanaigiza, especially wa muziki. Unatakiwa utoe kitu ambacho mashabiki zako wanataka kwa muda mwafaka.
Okay.
Kwanza nijielezee mimi kwanza, mimi kama msanii nahakikisha kwamba natoa wimbo kwa wakati, natoa video kwa wakati, nalinda brand yangu. Mtu akinicheki nampa namba ya manager. Kama ulivyonicheki wewe direct nilikupa namba ya nani?
Ya meneja.
Ndio, kama hivi.
Meneja mtata. Okay. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo wewe unavihusudu zaidi kwenye kujenga kipaji chako, si ndio?
Yeah, vipo vingi, lakini hivyo ndio vya msingi zaidi, kuwekeza pia.
Okay.
Yeah.
Bwana Mazegele boy?
Kwanza mziki unajua umecontain vitu vingi sana sana. Yaani kipaji, kujituma, tabia, kuconnect na watu. Kwa hiyo sasa inategemea. Kuna hivyo vitu vinategemeana. Umeona? Kuna wewe kukuza kipaji chako. Kwamba unaona ushindani sasa hivi umekuwa mkubwa. Mimi niko kwenye engo hii, biashara yake sio nzuri. Ni move kutoka hii sehemu ni wafuate hawa wanavyofanya. Kama watu sasa hivi wana dance, ni dance.
Yeah.
Kama watu sasa hivi wanakuwa ni wanaimba na ni mastylish wazuri, na mimi nianze kuwaka niwe na muonekano. Ushaona sijui kama watu wanatengeneza mwili na mimi nitengeneze mwili.
Yeah.
Iko kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni maadili. Ushaona sijui maadili kwenda sawa na kila mtu. Ushaona yani inabidi uende sawa na kila mtu, uhakikishe jamii inayokuzunguka unaishi nao vizuri.
Yeah.
Umeona, kwa sababu wale ndio watu ambao wanakuwa ni mabalozi wako sehemu zingine. Ukiwa auishi nao vizuri ni rahisi sana kukubomolea wewe. Umeona? Kwa sababu mimi naweza nikakaa mwaka mzima kuna mtu nikaona naye mara moja. Tabia nilomuonesha hapo ndo image ambayo yeye anatoka nayo kwamba Sajei alinichunia bwana, nilimsalimia kunijibu, jamani ndo alivyo.
Au alinisusia, au alinivimbia.
Ndo alivyo bwana. Unaweza usionane naye miaka yako yote. Yule akaenda kushawishi zaidi ya watu 200 huko.
Yeah.
Yeah.
Waache kukufuatilia kutokana na tabia ulomuonesha.
Yeah.
Iko kitu kingine.
Okay.
Okay.
Kitu kingine pia ni performance, yani kutoa ngoma kali. Nafikiri ndo kitu kingine ambacho kinalinda. Yes, kinamlinda sana msanii aendelee kuwa juu. Yes.
Okay. Tunafahamu kwamba nyie mna vipaji, au sio?
Ndio.
Lakini ili kipaji chako kiweze kuwa sawa, pia kuna uwepo wa managers, watu ambao kazi yao kusimamia Kipaji cha msanii ili kuweza kuwa kwenye mstari, au sio?
Kitu cha msingi sana.
Bana meneja, mambo vipi?
Yes. Bwana, mimi niko poa.
Meneja nani vile, jitambulishe kwa ajili ya Watanzania.
Bwana, mimi naitwa Young Manager.
Young Manager.
Yeah.
Okay, kwa sababu wewe ni young au kwa sababu gani?
Yeah, iko hivyo.
Okay, kwa sababu wewe ni young, au sio?
Yeah.
Lakini pia unajifunza, au sio?
Kabisa, naendelea kujifunza.
Okay, tunachokizungumzia ni kuhusiana na wasanii wanafanyaje kuendelea kutunza vipaji vyao na kuviboresha ili viweze kuwa bora zaidi, kwa sababu tunawategemea kwenye kutoa kazi mbalimbali ambazo mwisho wa siku zinatumika kama mifano. Sometimes kuna watu wameweza kuokolewa maisha yao kwa sababu ya msanii fulani tu anaimba nyimbo za aina fulani, umeelewa?
Of course.
Wewe kama manager, nafasi yako ni ipi hasa katika kuhakikisha kwamba msanii wako unayemsimamia anabaki na kipaji chake kile kile bora ambacho wewe uliweza kumfahamu ama kufahamu mwanzoni kabisa ulipokutana naye?
Okay, first of all, kwa sababu mimi naamini kitu, yani katika mimi naamini kuna kitu kimoja ambacho mimi huwa nakiamini sana. Umeona, hiko kitu ambacho mimi nakiamini cha kwanza, mpaka nimekuwa na msanii namsimamia, na maana tayari nimeamini kwenye talenti yake. Umeona? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mimi lazima nihakikishe msanii wangu ile talent aliyokuwa nayo kila siku aendelee kuwa katika ile talent, tena azidi kuendelea. Yani talent aliyokuwa nayo izidi kusogea. Kwa namna moja ama nyingine lazima nihakikishe msanii wangu kuna baadhi ya vitu kuepukana navyo, kuwa navyo mbali. Cha kwanza, msanii wangu anatakiwa muda wote awe anafikiria mziki tu. Yani yeye kwa namna moja ama nyingine awe ni mtu anazalisha mziki kila muda, kila saa. Umeona, kwa sababu hiyo ndo mtaji wangu ambao kwa msanii wangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakiangalia. Kwa hiyo vitu vyake vingine vyote nahakikisha kwamba vitu vyake vingine vyote vinakaa kwenye mstari. Umeona, mambo mengi. Yaani vitu vyake vyote ambavyo vinahusiana na yeye. Na kisha msanii wangu ana stress, na kisha msanii wangu kama kuna vitu vyake haviko sana, kisha vinakaa sawa. Umeona, kisha kila kitu kwa msanii wangu kinakaa sawa ili mradi nisimpe stress. Umeona, kitu kingine lazima pia nimpe elimu msanii wangu, mbona unatakiwa uwe hivi, uwe namna hii, unatakiwa uishi na watu hivi. Na huenda yeye pia unajua kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana tabia yake. Umeona, kwa hiyo lazima niwe namuongezea madini, bwana, unatakiwa uwe hivi, unatakiwa ikiwache, unatakiwa usimame hapo, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ufanye. Lazima nimpe mipaka.
Yeah.
Umeona, ili kwa sababu yeye ni yani tuseme kama unajua unavyomzungumzia msanii, the way anavyoimba nyimbo yake inawafikia watu wengi sana. Umeona bana. Kwa lazima awe na uwezo mkubwa wa kutengeneza content ambayo itawafikia watu wengi sana. Umeona? Na kuwafikia watu wengi sana, let's say ukiangalia labda wanasiasa, lazima uwe na pointi za kumfanya mtu za kumshawishi mtu afanyaje kupigia kura, kuamini. Umeona? Kwa hiyo lazima msanii wangu ahangaike, ajue namna gani anaweza akatengeneza product ambayo itaenda kuwashika watu.
Okay.
Kwa kuna baadhi ya vitu lazima nimtengeneze, nimwambie hiki acha, fanya hiki. Msanii wangu hataki kuwa na stress kabisa.
Nafahamu kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinachangia kipaji cha msanii kushuka, au sio?
Okay.
Tunakubaliana, au sio?
Oh, yeah.
So uliwahi kunyanyasika kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ya kipaji chako?
Yeah, of course.
Ilikuwaje?
Ni kwanza tu mimi nimetokea katika familia ya dini na hicho kitu ndio kilikuwa kinanyanyasa sana. Yaani kila nikitaka kupanda, yani kutokana na wao mazingira yao ambao wametengeneza kwangu kwamba Uislamu sana kuvaa mashungi, hicho kitu kilikuwa kinaniboa sana.
Walikuwa upendi?
Yaani nilikuwa sipendi kwa sababu mimi nina ndoto za kuwa mtu fulani. Alafu bado wananivuta. Mimi najua kabisa huku ninakoelekea, yani huku naenda kutoboa, yani huku ndo sehemu yangu iko, fungu langu lipo, alafu mtu bado ana kwa hicho kitu kilikuwa kinanyanyasa. Kingine, kutokana na umri wangu, mimi ni mtoto mdogo.
Yeah.
Ni msichana mdogo.
Ni kabinti.
Ndio, ni kabinti.
Ni children.
Kwa hiyo watu wananiambia hivi hivi vitu gani unavaa nguo za ajabu, yani hiyo inakukata. Unakuta mtu hakuvishi, hakulishi, hakulipii kodi, yani hakufanyi kitu kingine, yani hakufanyi chochote, hakuongezei chochote katika maisha yako. Afu anakupangia vitu kama hivyo, mtoto mdogo unatakiwa ujilinde, sijui vitu gani.
Waogope wanaume, tasnia kuna vitu vingi, kuna watu watakulaghai, kuna watu watakuchezea.
Vitu kama hivyo. Mimi nina
Unafikiri ni kwa nini walikuwa wanazungumza hivyo? Kwa sababu maybe muonekano, au labda waliona kabisa kipaji chako kuna siku kuna mtu anaweza akakitumia yeye kuweza kupata michongo yake, alafu ukawa kama umetumika tu, kwa sababu kuna mifano hai tumeona ikitokea hivi.
yani ndio. Lakini kwa mimi sijui alikuwa anaonaje, ila mimi nina maarifa, najua. Nilikuwa nishafuatilia kwamba muziki unahitaji vitu hivi na hivi, utakutana na walaghai, unatakiwa uishi nao hivi, utakutana na unyanyasaji wa hivi na hivi.
Kwa hiyo nilikuwa nishajua kipi natakiwa nifanye.
Ushai kukutana na unyanyasaji wowote ule?
Of course, unakwepaje?
Ilikuwaje? Yaani tuambie ilikuwaje?
Huwezi kukwepa, yani lazima.
Unyanyasaji ilikuwaje?
Anikwepe kabo.
Yes.
Yani nikwepe kabo.
Ni hakiepukiki tunajua.
Ilikuwaje?
Ilikuwa vipi? Moment ilikuwaje na umejifunza nini kwenye hiyo situation?
Cha kwanza nimejifunza kwamba
Kwanza ilikuwaje mbali na kujifunza?
okay, mimi nilikutana na mtu ambaye aliniambia atanisaidia. Ma producer. Okay, tumeanza kufanya kazi. Tulikuwa tunafanya kazi kwa kusaidiana.
Yeah.
Lakini maokoto alivyoingia akanikataa.
Okay.
Okay.
Yaani akanikataa kabisa. Naambia vipi, tufanyeje, nini, tupate nini? Mimi sina, kwanza sina wimbo wako mimi. Mimi kwanza wimbo wako wenyewe sijui. Mimi hujanipa wimbo, mimi dashboard yenyewe ionekane. I say.
Ndo ile ngoma yako ya kwanza, si ndio? Okay.
Ambapo mlikuwa mnafanya kazi bila makubaliano, sio?
Vitu kama hivyo. Lakini tulikuwa tunasaidiana vitu kama hivyo. Mimi nikikutana naye hivi namzingatia bana, hii hapa pesa, tukutane sehemu fulani, nataka kuongeza kitu fulani katika industry yangu, katika product yangu, nakutana namlipia pesa ya kula, ya nauli saa nyingine, nakutana. Kila kitu kinaenda poa, lakini pesa zilivyoanza kuingia kwa wingi, kila nikiuliza mimi sijui. Sasa mimi nikaa najifikiria, mimi nakesha mtoto wa kike. Kumbuka hapo nilikuwa na miaka 17, hata miaka 18 nilikuwa sijatimiza. Kipindi natoa huyu wa sasa.
Yeah.
Nakesha usiku. Mamangu mimi ndio natakiwa ni tegemezi kwake nimsaidie. Natafuta pesa yangu. Alafu mtu anakuja kukwambia mimi wimbo wako sina. Nilikuwa ninatamani nimuelezee kila mtu kilichonitokea, kila mtu.
Ulichukua hatua gani?
Nilienda BASATA.
Okay.
Kipindi hicho tayari ulikuwa ushajisajili na nini?
Hapo namshukuru Mungu, pia namshukuru Tajiri Undi. Yeye ndo alinipa michakato yote ya kujisajili pale BASATA.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda pale wakaniambia mshukuru Taji kwa sababu yeye ndo amekuunganishia huku, huku kila kitu kitawezekana. Wakanisaidia hivyo nikapata chochote kitu japo kidogo lakini cha kwangu.
Wewe ulikuwa unaamini kwamba kweli ngoma yako ilienda kutengeneza pesa nyingi sana?
Yeah.
Wallahi tena, yani huyu wa sasa wimbo wa dunia.
Okay. Sawa. Ni noma sana.
Na mpaka sasa hivi bado, yani mpaka sasa hivi yani ni kama umetoka leo.
Mazegele boy. Bado maokoto yanaendelea kuingia.
Yanaingia kwa huyo producer, yanaingia kwako. Hebu tuweke hii kitu sawa.
Sio mimi sijataja kama ni producer au
Umesema ni producer bana.
Umesema producer
Umesema ni producer bana.
sio producer
bana.
Mbona unataka kutugeuka?
bana, nimejisahau.
Wewe producer.
Mbona unataka kuleta fedhea?
Basi tuambie ni nani?
Sio producer.
Nini?
Nitakutumia message.
Utanitumia message. Sawa, haina noma.
Mambo ya no comment au sio? Hatutaki.
Mimi natamani kujua hiyo ngoma sasa hivi nani ambaye anavuna mpunga na umeshindwa kabisa kuichukua in a way kwamba ikabaki kwenye akaunti yako ukaendelea kupata hela zako kwa sababu ni kazi yako.
Wakati tunaenda BASATA, sitaki kufunguka vyote.
Yep.
Wakati ndio.
Lakini kwa lengo la kujenga, unajua. Yeah, you never
Hata
Nitaongea baada.
know, you never know.
Sajeli ikimkuta hilo anajua anafanya nini, sio mbaya.
Yeah. You never know, kuna mtu anakusikiliza hapa anataka anajichukua nondo, akitoka hapa unampa nguvu aweze kufuatilia.
Tuambie tu.
Wasanii wanatakiwa tuwe makini sana, hasa hao ambao wanaanza anza, yani mtu ndo ameachia ngoma yake ya kwanza. Anatakiwa awe na experience sana. Yani anatakiwa ya kwanza awe na akili hata ya ziada.
Yeah.
Tuendelee.
Yep.
Kwa hiyo tulivyoenda BASATA pale tukakubaliana kwamba atanitumia baada ya muda fulani. Huo muda bado kama miezi mmoja hivi.
Okay.
Inarudi kwangu.
Haina noma.
Iliwahi kutokea maybe ukapata kwa sababu nafahamu mtu kama huyo producer ambao umemtaja,
So producer babu.
basi ni msanii, basi ni msanii.
Unang'ang'ania. Anashughulikia kazi ya sanaa. Sio kwamba naimba, sio producer, sio nani.
Mwanzoni ulisema kwamba kuna producer msema mtasaidiana.
Mtu.
Ni mtu hakuhusika na muziki wako kwa namna moja ama nyingine. Yeye alikuwa anasimamia.
Ni watu wale wa katikati.
Okay.
Watu wa katikati namaanisha kwamba unakuwa na watu wako, unakuwa na geng yako ambao mmehaso. Anatokea yeye. Ndo anajikuta anajua.
Sasa geng anakuaje na mamlaka ya kujua kwamba hii ngoma mimi naichukua naipeleka huku na nauza na mitonya naivuta kwangu na wewe huna kauli yoyote?
Yaani nakwambiaje? Yaani huo mtu hataki kuja kwako hapo chomoi.
Asante.
Hajakutana na Saje.
Aje kuja.
Ulishawahi kukutana na situation maybe ya kunyanyasika maybe kingono? Tunafahamu sasa hivi watu wengi, wewe ni msichana mzuri sana, mrembo, haiepukiki.
Ndiyo. Asante.
Yani wewe uje ukae siku moja na mtu fulani hivi lazima ataleta hizo mbanga.
Kwa sababu una kipaji, kwa sababu ni mzuri na unafanya mziki na mtu anajua kabisa mziki ndo ndoto yako. Hakuna namna uliweza kupitia unyanyasaji wa kingono?
Kwa kweli mimi nisiongope, sikumbuki kwa sababu mimi ninaonekana mdogo. Kwa hiyo kuletewa hizo mambo inakuwa mara chache sana.
Okay.
Lakini zipo. Mimi najua jinsi gani wa kuwakataa. Wengine tu unawapotezea. Kama juzi juzi tu hapo kuna mtu nimemkataa akataa kunichafua. Hivyo.
Alitishia kukuchafuaje?
Mpumbavu. Mungu wangu.
Aisha ishamfikia.
La moyoni. Limetoka.
Yaani mtu Ni mdau ndio.
Ni mdau au?
Yaani mtu ukimkataa basi ndo anataka yani ya kunini, yani ya kupanda kichwani.
Okay.
Lakini bado mimi haniwezi.
Umependa. Hiyo confidence.
Sasa je?
Mimi tukibaki kwenye unyanyasaji.
Yeah.
Tumekuwa tukisema sana unyanyasaji kwa mabinti, yani wanawake.
Wanawake. Sasa
Wa
Okay, wewe tuone.
Give me time kwanza.
Mshangazi.
Nipe muda wangu kwanza.
Unaweza kuta ni mishangazi.
Nao ni unyanyasaji tunajua.
Okay.
Yeah, wanawake tumekuwa tukilalamika sana, tunapitia changamoto za unyanyasaji hivyo. Sajay, it's either wewe, it's either so, umeona anavyozungumza. Kwako unyanyasaji unauchukuliaje? Na je, ushai kupitia?
Au unyanyasaji ni kitu chochote ambacho hakipo kwenye mstari. Yaani mtu anafanya kufanyia kitu kwa sababu ana mamlaka.
Yeah.
Na anajua bila mimi huwezi ukavuka hii step kwenda step nyingine. Huo ndo tunauita unyanyasaji kivyo vyote.
Yeah.
Na kwa line ya sanaa ya bongo ilivyo, hivyo ni vitu ambavyo tunapitia. Sisi tushapitia. Bahati nzuri kama mimi nishapitia sehemu nyingi, aidha kwenye mashindano. Tunaona, nadhani Dabo unaelewa.
Yeah.
Tunaona yani kuna haki nyingi za watu wanakuwa wanadhulumiwa, aidha kwenye ma challenge mbalimbali, ma studio pia.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nishazoea, nachukulia kama changamoto.
Kwenye media pia.
Haviwezi kwenye media sidhani, mimi sijawahi kukutana na vitu kama hivyo.
Hujawahi kupitia hiyo?
Yeah, okay.
Yes, hapana.
Ila wewe ulikutana nao in engo ipi? Yani kimoja tu kile ambacho yani wanasema da, yani hiki hakiwezi kuja kunitoka kichwani.
Mimi nishakutana na vitu vingi madam, yani vingi sana. Mimi nilifanya challenge moja hivi kipindi tunajitafuta sisi, ujue mimi nilikuwa nachana sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na mtu wa kutafuta sana opportunity kabla sijatoa ngoma yoyote.
Yeah.
Mimi nilikuwa nafanya sana challenge za rap. Challenge yote ambayo ikitokea mimi nilikuwa unikosi.
Yeah.
Lazima nitakuwepo, na kama utakuta kuna mchujo wa watu 10, 20 lazima nitavuka. Najua kwa sababu nilikuwa nishatengeneza misingi hiyo. Lakini sasa kuna nafasi zilitokea na mimi nilikuwa naona kabisa kwamba nastahili kupata iko kitu.
Huu wa kwangu.
Nastahili kupata iko kitu kwa sababu bora kuwe na mshindi mmoja.
Yeah.
Unajua kabisa ataishinda yoyote, kwamba uwezo unaweza ukawa unafanana. Lakini unaweza kukuta katika watu 20 wanatakiwa watu 7 au 5, lakini unajua katika 5 mimi hapa mbona nakaa? Ukiangalia numbers, kura na vitu vingine.
Yeah.
Lakini naona kuna michongo nyuma pazia inafanyika, wanavuka watu wengine.
Yeah.
Alafu unakuta ni nafasi kubwa ambazo wewe ingeweza kukutambulisha kwa watu wengi zaidi na ikando milango yako ya sanaa inafunguka. Alafu sasa kinachoumiza baadaye, baada ya mchongo kuisha, wale watu ambao walipata nafasi wakaja wakatuambia kwamba bwana, kulikuwa na utaratibu, sisi tulipita njia hizi, njia hizi, njia hizi ndo tukapata. Alafu unakuta watu ambao walikuwa wanasimamia ni mabro ambao sisi tunawategemea kwenye game na wanasema wao wapo kwa ajili ya kusupport.
No. Yeah.
Ndio maana mimi nikaona hii michongo sio, nikaama.
Yeah.
Unaona kabisa mimi nimehama sichani chani sasa hivi, nimeacha kabisa. Na mimi ndo nimekuwa balozi mzuri wa kuambia wenzangu huko sipo.
Nashangaa mwanangu, mbona
Yani tatizo watu wana talent wengi sana.
Yeah.
Yani uje ukihesabu idadi ya marapa Tanzania ni wengi kuliko waimbaji.
Shazi sana.
Mimi nakwambia marapa ni wengi kuliko waimbaji.
Yeah, ni wengi. Yeah. Sana.
Lakini wazibaji wa milango wako wengi kwenye rap kuliko kwenye game, yani kuliko kwenye hii upande wa pili
Upande wa kuimba.
Okay.
ambao mimi sasa hivi nimehamia. Ni mziki ambao wenyewe wanauita ni mziki wa biashara sijui. Lakini mimi naamini chochote ni biashara ukikitengeneza vizuri.
Yeah.
Lakini huku biashara yetu kuna watu wanaiziba, ndo kama hivyo, kwa sababu wangepatikana watu sahihi katika watu watano, saa nyingine sasa hivi tungekuwa na marapa watatu bora ambao walizibiwa ile nafasi.
Yeah.
Saa nyingine ndio ingekuwa njia yao ya kutoboa.
Mbona ulikuwa umesimama tu fresh? Nimeona mwanangu ulipata michongo mengi na hata klabu ya Yanga iliweza kukupa mashavu mwanangu.
Sasa hiyo
Mimi nikajua kuanzia hapo maybe Sajay angekuwa tofauti zaidi na tungemuona kwenye level zingine kabisa, kwa sababu opportunity ilikuwa ni kubwa mno.
yes. Sasa kitendo cha mimi kuacha sasa kuchana sana na kuhamia nikaanza kuimba mipira ni baada ya kuona
Huku imeyeyushwa.
Step yangu ndo ikaangukia sasa kwenye mpira. Nikaona unajua siku zote yani mzazi akiwa na watoto wengi, ukiona mtoto mmoja anaenda tofauti ni rahisi sana kufanikiwa kuliko wale watoto wengi wanaoenda njia moja.
Mm. Yeah.
Kwa mimi nilichagua njia yangu ambayo kiufupi, yani kiukweli imeninufaisha.
Mm.
Yeah.
Yani sengine usingemuona Sajay huyu ambaye unamzungumzia leo Daboy.
Mm.
Ushaona eh? Bila mimi kupita mlango wa football na kwenda kufanya ngoma zangu za kuhusu mipira.
Yeah.
Yeah.
Mipira, yeah.
Japo nilipata upinzani wa watu wengi, lakini mimi niliamini ndoto zangu nazipambania mwenyewe.
Mm.
Wengine ni washauri tu, ila mimi najua nachokifanya.
Mm.
Na katika game la sasa hivi lilivyo, kitu chochote unachokifanya ni biashara.
Yeah.
Watu sasa hivi hawaangalii wewe una talent sana, hawaangalii unajua sana, hawaangalii, wanaangalia unajituma vipi na unakipambania vipi kitu chako.
Mm. Yeah.
Mwenyewe Daboy leo uweze ukashawishika kumpa mtu interview ambaye unaona kabisa hajitumi wala hatua zake.
Mm.
La, anaweza kama mwanao lakini huoni hatua anazopiga.
Au ni mtovu wa nidhamu.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo wewe inakuwa ni ngumu sana kumpa fursa ya kuja kufanya interview, au kama unakuwa na mchongo wote kumpa inakuwa ni ngumu.
Yeah. Mm.
Kwa mimi nilijiongeza kivyangu, nikapita njia zangu ambazo hadi leo naona nimesimama hapa na nimerudi kwenye muziki, nafanya muziki wangu kiurahisi zaidi, tofauti na mwanzo.
Mm. Umekuwa ukifanya miziki ya aina tofauti, rap, singeli umefanya pia, ukija tena piano umefanya.
Yes. Yes. Yes.
Tukibaki kwenye ishu yako ya kufanya mziki kwa ajili ya mpira, umefanya kwa ukubwa na imekupa fan base kubwa sana. Umekuja kutwist tena, umekuja kufanya piano.
Ndio. Yes.
Hii fan base haoni kama unaichanganya hivi kwa nafasi moja ama nyingine? Na je, ile fan base ambayo ulikuwa nayo kipindi kile imeongezeka au imepungua?
Kwanza kabisa fan base haijapungua.
Mm.
Wakati mimi naenda kufanya ngoma za kuhusu team, nilikuwa sina hizo fan base kabisa ambazo niko nazo leo.
Yeah.
Umeona eh? Yaani nilikuwa sijatengeneza hao mashabiki ambao wananifuatilia sasa hivi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kupitia mpira mimi nilienda kutengeneza mashabiki wengi zaidi.
Mm.
Lakini ile ilikuwa ni njia ya mimi kukusanya mashabiki kwa ajili ya kuja kuwatumia sasa hivi. Hata ukiangalia numbers ya ngoma zangu ambazo natoa sasa hivi tofauti
Yeah.
Yeah.
na ngoma ambazo nilitoa kabla sijafanya nyimbo za. Kwa hiyo mimi nilikusanya watu wakanijua, wakaniamini, alafu nikaja nikawapa mziki wangu kwamba Sajay ni huyu, kwa sababu mpira ni jambo la matukio ujue.
Yeah.
Tunasubiri hadi sherehe mwisho wa msimu.
Mm. Mm.
Yani mpaka timu unaoimbia pia ifanye vizuri.
Vizuri.
Vizuri, yeah.
Mimi misimu ile ambayo nimeimbia Young Africans ndio misimu ambayo Young Africans
Vizuri.
Vizuri.
imefanya vizuri pia, ndio maana ilikuwa rahisi kwangu kusogea na kwenda kupata hata shows nyingi za kufanya. Sasa fikiria kama ingekuwa haijafanya vizuri, kungekuwa hamna maparedi, kungekuwa hamna nini.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo riziki nazo ingekuwa lakini sasa nishapata tayari hiyo fan base.
Ngumu sana.
Sasa naitumiaje mimi kujiingizia kipato, kwa sababu pia tuna familia zinatutegemea.
Yeah. Mm.
Umeona? Ndio maana leo nakuja na unakuta nafanya muziki mwingine pia ambao unazunguka kila siku, upo, unapigwa maklabu, unapigwa kila sehemu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi tayari watashanijua ndo huyo huyo ndo Sajay, au sio bwana?
Yeah.
Sasa hivi lazima nije kuwapa ngoma ambazo zitasimamisha, nitaenda nitaperform.
Ambazo ni za kibiashara.
Yes, nifanye hivyo ili mradi niweze kuendelea.
Mm. Yeah.
Okay. So unakubaliana kwamba kuna vitu ambavyo mtu akifanya vinaweza vikamshusha, vikamharibia kipaji chake, kazingua kabisa mazima. Unafahamu?
Ndio.
Vipi ambavyo vinaweza vikamfanya msanii anaweza akashuka kwenye kwa upande wa kipaji?
Vipo vingi, lakini kikubwa ni kwenda na wakati. Msanii asipoenda na wakati tena anapotea. Kweli. Hicho kitu nimekiona kwangu. Kuna kipindi ambacho nilikuwa na matatizo mengi.
Mm.
Nilikuwa kama mwezi wa 6 wa 7 ndo hizo changamoto zilikuwa zimenikuta.
Yeah.
Okay.
Nikapoa.
Mm.
Nikaa siachi wimbo, nikaa sijui nafanya nini, yani shoti nilikwama.
Mm.
Nikaa sijui nini cha kufanya. Nikaona watu wanaanza kupotea potea nini, hata dashboard inashuka. Yeah, lakini nilivyokuja kupanda tena, watu wameanza kunielewa tena, dashboard yangu ikaanza kupanda.
Mm.
Kwa hiyo usipoenda na wakati unapotea, unashuka kwanza. Ndio.
Wewe umezungukwa na watu sahihi.
Yeah, namshukuru Mungu kwa sasa nimezungukwa na watu sahihi, lakini mwanzo kama nilivyosema awali niliabananga, nilivaba.
Okay. Wanakusaidiaje sasa hivi kuweza kutoka kwenye hatua ambayo wewe upo sasa hivi?
Mimi nahisi mipango yao iko vizuri kwa sababu mimi sifuatilii kila kitu. Mimi napewa tu order. Unatakiwa uende sehemu fulani na kila order mimi natimiza kwa sababu napambania ndoto zangu mwenyewe. Ushanifahamu? Mipango yao siwezi kuisema, lakini naona mipango yao imeenda straight.
Wananiambia mwezi huu unatakiwa utoe kitu fulani, huu ni muda wa studio unaenda, sasa hivi tunatakiwa tuende kwenye show fulani unaenda, vitu kama hivyo. Yeah.
Unafikiri sasa hivi game kwa upande wa watoto wa kike linatoa imani au linakupa ile kwamba bana, kuna siku tutafika mbali zaidi, tutaondoka wengi wengi zaidi nje ya mipaka ya Tanzania?
Yeah, nawaza hicho kitu kwa sababu Tanzania tumebarikiwa vipaji vingi. Na ukiangalia wasanii chipukizi wanaoimba ni wengi. Kule TikTok ukiwa unatizama unakuta wengi ni support tu. Na wote wana vipaji. Yaani sio kwamba nasema wengi hawajui, wanajua. Kwa hiyo itafikia kipindi watu kila mtu atakuwa anapata shavu lake. Sema tu tutakuwa tumezidiana ukubwa.
Okay.
Ndio.
Huyu anasema hivi, anaitwa Lioness Billionaire, anasema kinachohitajika kikubwa ni msanii kulinda brand kwa kuwa na hofu ya Mungu, heshima, uwekezaji, ubunifu, kuwe well organized na kupambania kuwa nafasi ya kubaki top. Anasema kutokubali kushuka kwa kukaza nati. Umeelewa eh? Hii ni kwenye hii wasanii wanafanyaje kuendelea kutunza vipaji vyao na kuboresha. Sajay, ilikuwaje kwaje mpaka ukakutana na mtu kama Chino, ambapo sasa hivi watu wanaona kabisa maendeleo, namna ambavyo mshikaji alivyoanza game yake mpaka alipo so far? Wewe uliwezaje kuweza kukutana na mtu kama yule na wazo lilikuwa nini?
Mi kabla ya kufanya ngoma na Chino Kid kwanza nilikuwa nimesainiwa Sutibega Entertainment.
Okay.
Ushaona eh? Na Sutibega Entertainment wenyewe waliniona kutokana na jitihada zangu, consistency, kwa ni watu ambao walikuwa wameplan kusaini msanii na kutambulisha lebo yao ya muziki. Umeona? Kwa hiyo mimi waliniangalia kwa jicho la tatu, yani walikuwa watu ambao wananifuatilia kwa karibu. Sikuwa najuana nao kabisa, ila ni wao mimi nilikuwa najua ipo Sutibega na Sutibega alikuwa anajua yupo Sajay anafanya vitu vyake, lakini hatukuwa na ukaribu wote.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuona hatua zangu fulani hivi ambazo zihusiani na nyimbo hata za Yanga, mimi nilikuwa na content zangu natengeneza mwenyewe za TikTok na Instagram.
Mm. Yeah.
Ukiacha kutoa nyimbo, nilikuwa natengeneza content zangu za kila siku.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nilikuwa na watu wengi ambao wananifuatilia kwa sababu tayari nilikuwa nishatengenezea kitu cha kufuatilia.
Mm.
Kwa kutokana na vile vitu ambavyo nilikuwa navifanya, wakaona kama mtu ambaye anaweza kila asubuhi akaamka akafanya kitu, akafanya kitu kuhusu muziki, akafanya kitu, huyu ni mtu ambaye anaweza akatuzalishia ngoma nyingi kali kwa muda mchache, kwa sababu vitu vyake tukiangalia pia vina mashiko. After that kunisign, tukaanza upya sasa, ikabidi nianze kurekodi ngoma kwa ajili ya kufanya biashara. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa nafahamiana na producer Tron muda tu, yani muda tu nilikuwa nafahamiana naye.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoingia kwenye management, mimi nili suggest kwamba tuanze kufanya kazi na Tron. Umeona? Katika ngoma ambazo tulikuwa tumeanza kufanya ilikuwepo pia na ngoma yangu ambayo nimefanya na Chino Kid.
Mm.
Siku ambayo naenda kurekodi ngoma, mimi nilikutana na Chino studio. Sasa unajua sisi watoto wa mjini tunajua kujiongeza.
Yeah. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo mimi unaweza ukanitupa sehemu sina hata buku, lakini
Communication iko vizuri.
Yeah.
namjua fulani fulani na nikaishi vizuri.
Mm.
Umeona? Kwa mimi tulipiga tu stories za kawaida hivi na hivi, ndo alikuwa na session yake ya kurekodi.
Mm.
Akarekodi akaenda. After that mimi nikaja nikarekodi goma langu. Umeona? Baada ya ku create ile goma sasa, watu karibia wote ambao wako studio ndo walisuggest, bwana hapo Chino akae hapo anaua.
Mm.
Anaua anaua kweli kweli. Mimi nikamtafuta, nikafanya naye mawasiliano, nikawasiliana na uongozi wangu pia. Kesho akaja akasikiliza kazi na hapo hapo akatia verse.
Mm.
Ushaona sijui.
Yeah.
Hatukuwa tunafahamiana sana, lakini sasa mimi mwenyewe ndo nilitengeneza hii chemistry ambayo unaiona niko nayo na Chino sasa hivi.
Yaani kwa kutumia tu uwezo wako binafsi, yeah.
Mimi mwenyewe wa kuconnect na watu,
Imekuongezea nini by the way?
fan base, yani vitu vingi, kwa sababu pia Chino unajua watu wamemfahamu sasa hivi kwenye game, lakini Chino yupo kwenye game muda mrefu.
Mm.
Chino ashakuwa mwimbaji, ashakuwa dancer tangu enzi za kina Rich Mavoko.
Ways.
Yeah.
Chino ashakuwa manager wasanii.
Mm.
Watu hivyo vitu hawajui. Kwa hiyo Chino ni mtu ambaye ana experience kubwa sana na muziki.
Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo kuwa na Chino karibu maana yake na mimi napata vitu vingi pia. Bwana Mazegele hapa hapana, hii sahihi, sio sahihi.
Yeah.
Anajua kusikiliza hii ngoma kali, sio kali, hiki weka, hiki usiweke.
Mm.
Kwa sababu hata ngoma yenyewe hadi inatoka ni ngoma ambayo tulibishana sana kuliko ngoma yoyote.
Yeah.
Yeah.
Yeye kuna vitu alikuwa anaamini na mimi kuna vitu vyangu nilikuwa naamini. Kwa hiyo katika hayo mabishano ndio ikatokea tukapata pia kitu kizuri.
Unaamini kwamba ni kweli kuna baadhi ya wasanii wanawatenga vijana wanaoimba amapiano? Yaani nyinyi mnaonekana kwamba Sijui ni nini, lakini inaonekana kwamba kuwa kasi, mko kasi, mna uwezo wa kufanya vitu sharp sharp, yani nyinyi ni watu ambao kwanza mna kitu, jambo lenu mkilitaka liende linaondoka kwa wakati huo huo.
Of course.
Ni kama mmetengwa kulingana na namna ambavyo mnafanya.
Mimi nikwambie kitu Dabo, mimi amapiano mwenyewe naitaga singeli ya Kisauzi.
Ni kweli?
Yaani amapiano ni mziki fulani hivi ambao ni local, ambao unatokea, ni mziki fulani wa asili. Ushaona yeye ni local sana. Sasa the way wao wanachukulia amapiano ndo kama wanavyoichukulia singeli kibongo bongo. Yaani ni watu fulani ambao wametengwa kwamba nyinyi mtaimba mtaiti, lakini mwisho wenu tunataka uwe hapa.
Hapa.
Yaani kuna mstari ambao wamecholewa huku msije huku. Kwenye ma endorsement manini, nyinyi imbeni, kaimbeni. Sio ushanielewa sijui?
Nakuelewa.
Kwamba muishie hapa, ila vitu vingine hivi sisi ndo tutavimiliki.
Okay.
Umeona game cycle ya game nzima sisi ndo tutajua tunaiendeshaje. Kwa hiyo ndo kitu ambacho walitaka waje kufanya kwa madogo ambao tu wanakuja sana sana wanafanya hizi piano.
Mm.
Umeona eh? Kwa sababu piano ni mziki ambao unakamata sana vijana kama unaangalia kwa umakini. Hata sisi tunapata changamoto kubwa kwa sababu mimi nimetengeneza connection na watu wengi ambao wanaheshima ni kwenye jamii, wanaheshimiana viongozi. Ni watu ambao wanaweza kukupigia simu, Sajei unafanya mziki gani wa kiuni huo? Mimi siwezi kupost, siwezi kukusupport. Naambia bwana sawa mzee wangu, lakini mimi ndo naondoka hivyo.
Mm.
Kwa sababu mimi kuna watu ambao nimewatarget tayari na ni rahisi sana wale kuwa mabalozi kufikisha mziki wangu kwa watu wengi.
Yeah.
Naambia wewe si unaona piano mziki wa kiuni, tukutane kwenye show siku. Lakini mimi namba zinaondoka, watu wanafuatilia na mashabiki wangu ambao nawatengeneza, kwa sababu hata manabii hawawezi kukubalika na kila mtu. Kwa hiyo lazima ujue mimi nasimama hapa.
Yeah.
Nikitaka kuimba nitaimba, lakini inabidi nikomae sasa kwenye kuimba. Kuna watu washa take over huko tayari.
Mm. Yeah.
Lakini kwenye mziki huu na mimi nishapata nafasi yangu. Inabidi yani kwenye mziki wa sasa hivi inabidi ujue nafasi yako.
Mm.
Lakini hayo masuala ya kubaniana kusema ukweli yapo.
Mhm.
Okay.
Yes, yapo.
Hivi mfano tu pap piano sasa hivi zimekata, yani ule upepo umeisha kabisa wa piano. Mfano tu tutegemee wewe kufanya aina gani ya mziki, kwa sababu wewe una ka package fulani hivi ambako mpaka sasa hivi kananichanganya.
Ndio. Mimi nishawaambia watu wote, mimi sasa hivi nafanya biashara ya mziki.
Yeah, okay.
Mimi nataka mziki uniingizie hela.
Mm.
Mimi nataka mziki uendeshe maisha yangu na familia yangu. Kwa hiyo sichekeani na mtu kwenye mziki. Kwa hiyo mimi mziki utakaokuwa kwenye hit na ufanya huo huo.
Mm.
Hata uwe taarabu. Mimi naweza kufanya mziki wowote hapa.
Okay.
Wowote unaojua wewe mimi naweza kufanya. Rock and roll, sijui boom bap. Yaani wewe unaojua mziki wote, zanku nini.
Eh.
Yaani mziki unaitwa mziki.
Mhm. Yeah.
Beat na mashairi.
Yeah.
Mimi na mziki wote nafanya.
Mm. Kwa tutegemee yani hautapotea kabisa. Yani Sajei Moto alianza nalo
Yaani mimi hayo masuala ya
Kipaji kiko
huo huo.
kupotea sasa ni
pale.
Eh.
Mungu mwenyewe, kwa sababu vitu vinavyompoteza mtu sio kipaji. Unaweza ukawa na kipaji na ukapotea vile vile.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni kuomba tu Mungu niendelee kufanya vizuri basi.
Una ushahidi wa watu wenye vipaji na wakapotea.
Wengi sana, kwa sababu unaweza ukawa una kipaji lakini haujitambui. Na game la sasa hivi linataka sana kujitambua. Umeona Su hapa alikuwa analalamika kuhusu mambo ya digital platform. Wasanii wengi ndo wanaumia hizo sehemu kuliko sehemu nyingine yoyote.
Mm.
Kwa sababu msanii anaweza akawa na hit, unamuona msanii mkubwa lakini hana elimu ya kuhusu anauzaje mziki wake na unamuingiziaje hela.
Yeah.
Na sisi hapa tunaambiwa kabisa na management na watu ambao wametutangulia kwenye mziki, mimi biashara yangu ya kwanza, bidhaa yangu ya kwanza ni mziki wangu. Kwa mimi kazi yangu ni kuimba na kuwauzia mashabiki mziki.
Mm.
Kazi yangu mimi sio kupiga show. Kupiga show ni extra. Mimi wewe kwa mfano leo Daboy, wewe ni mtangazaji wa Mjini FM. Leo kuna labda performance fulani umeitwa ukahost. Unaweza ukakataa kwa sababu ile sio ajira yako. Unaweza ukakataa kusema sijisikii au sio lazima mimi sije kufanya.
Au dau lenu dogo wazee.
Sije kufanya. Mimi kazi yangu ni kutangaza, nachokipata kinafanyaje?
Kinanitosha.
Kinanitosha. Sitaki kuja kufanya mambo mengine.
Yeah.
Na mimi hapa tukitengeneza hii biashara ya muziki vizuri, mimi naweza nikawa kazi yangu kuimba tu. Yaani mimi ni kwenda studio na kutoa nyimbo na kuipromote, watu wakisha stream napata mzigo wangu unaingia, basi nimemaliza. Hayo mambo ya show, endorsement na hivyo ni vitu extra. Lakini sasa wasanii wengi hawana hiyo elimu, wanajua kwamba mimi niimbe nipate show. Yaani ukiwasikiliza ubongo wa wasanii wengi ni hivyo kwamba niimbe mwanangu nikishapata show zangu hapa.
Yeah.
Show sio biashara yako, wewe biashara yako ni huu muziki ambao unaofanya. Tengeneza misingi, weka kila kitu chini sawa.
Ila watu wanaishi, wanafanya biashara kupitia shows.
Sasa wakifanya biashara kupitia show,
Tumeona list ya wasanii Afrika ambao wanaigiza mikwanja mirefu kwenye show.
yes. Sasa tunarudi pale pale.
Diamond kasimama pale.
Tunarudi pale pale Daboy.
Yeah.
Show zinaweza zikakata, lakini mziki wako haukati.
Mimi naweza nikaimba leo ukaendelea kuniingizia hela miaka 10 ijayo, si ndio? Mimi naweza leo nikapata, Mungu siombei ubaya, naongelea kwa mfano, naweza nikapata ajali, siwezi tena kuimba, siwezi tena kufanya show. Lakini kuna nyimbo zangu ambazo nilishatengeneza zipo kwenye digital platform, zinafanya vizuri, zinaendelea kuniingizia hela kesho na kesho kutwa, familia yangu, ili mradi tu nimetengeneza misingi mizuri.
Fresh.
Sisi hapa leo kuna old school tunazisikiliza hadi leo zinapigwa maclub, watu wana stream. Kuna manyimbo yanarudi hadi ma TikTok sasa hivi ya zamani, sasa hivi yanarudi yanaendelea kutrend.
Yeah.
Ushaona sijui? Kwa hiyo vile ni vitu ambavyo vinakuingizia hela kwa muda wote, ila ukishatengeneza misingi, sijui unanielewa hapo.
Nakuelewa.
Kwa hiyo hivi vitu
Unajua najaribu pia kufikiria kwa sababu najua namna ambavyo wewe umeweza kuwa makini sana na mitandao. TikTok umeweza kuiendesha vizuri sana, of which kuna wasanii mpaka leo hii TikTok ni mtiti.
sio tu kuiendesha. Mimi mitandao ya kijamii ndio imenifanya nifahamike na nifike hapa leo kuliko kitu kingine chochote. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakiheshimu sana, naamini kwenye kucreate vitu. Yaani naamini mziki unataka hivyo sasa hivi, kwa sababu unaweza ukatoka ukapanda daladala asubuhi, kama kuna abiria 30, abiria 20, wote utakuta wapo busy.
Yeah. Wako busy.
Na ukimwangalia kila mtu yuko Insta, yuko Twitter, yuko Kwa hiyo niambie kuna daladala ngapi?
TikTok.
Kuna abiria wangapi wanakuwa wako kwenye mitandao muda huu?
Shazi.
Wanaangalia hivyo vitu ambavyo nyinyi mnavitengeneza. Kwa hiyo ukiwa content creator mzuri, unatengeneza vitu vyako, unajua jinsi ya kufanya, unaweza kuconnect mitandao yako ya kijamii na digital platform zako za kuuzia muziki, ukaweka kila kitu sawa. Unajiingizia kipato chako vizuri. Sasa hivyo vitu vingine vinakuja. Kwa hiyo ndio maana hapa tunarudi kwenye pointi yetu ambayo wewe umeisema, msanii anaweza akawa na kipaji, anaweza kupotea, anaweza tena, ndo rahisi sana.
Yeah.
Na wasanii wengi ambao wanadumu ni watu ambao hawana vipaji sana, ila ni hard worker. Ni watu ambao wameshajitambua na wanajua nini cha kufanya.
Wakatikati wale mahustlers.
Hao ndo wanadumu sana kwenye game. Watu wanalia sana, kuna vipaji vingi vinapotea kwa sababu bado hawana uelewa, hawana elimu, na ndo unakuta wasanii wengi wa magharibi wanatuacha kwa sababu kabla ya kuanza kuimba tayari washapata ile elimu kabisa.
Yeah.
Ushaona eh? Mabaraza yao ya sanaa yanatengeneza course mbalimbali za wasanii kwa ajili ya kuelekeza nini cha kufanya. Yes.
Bana Su, pole sana kwanza kwa sababu last time ulikuwa kwenye project kubwa sana ya Bando MC na Kontawa, au sio?
Asante. Ndio. Ndio.
By the way, mimi niliona kama ni tobo kwako kwa sababu unazidi kufanya mazingira tofauti, kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti pia.
Ndio.
Kwako ilikuwa ni the best sana. Ghafla ikatokea la kutokea ambapo mwisho wa siku baraza lilihusika pia kwa sababu wao ndio walikuwa wameona kile kitu.
Nisiseme uongo, mimi ya mambo sikufuatilia sana.
Wewe ulienda tu ukafanya tu mchongo.
Mimi nilipigiwa tu simu nikaambiwa unahitajika BASATA, nikauliza kuna nini, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nashughulikia mambo yangu. Nikamuuliza sisi tumekubaliana kwamba ni Jumatano, kwa nini mnaniita leo Jumanne? Akasema kwamba kuna issue nyingine imetokea. Nikamwambia naombeni mnidodosee kwa sababu mimi siko kwenye ratiba ya leo kuja BASATA. Wakaniambia hivi, umeshaongea na wenzako? Nikamwambia kina nani? Wakaniambia kina Kontawa. Nikamwambia kwani Kontawa sasa hivi yuko wapi? Akaniambia yuko wapi? Yuko Central. Nikamwambia basi mimi nitakuja. Mimi kwanza hapo kiro off jela hapa.
Off. Jela kwa kuimba chorus.
Jela si ndio hii, Mungu wangu wewe.
Eh.
Kwanza nikakaa kwanza kama dakika 10 15. Nikapata nguvu ya kumpigia Bando. Nikamwambia Bando, vipi mbona kama tumeabananga?
Eh.
Akaniambia usijali.
Eh.
Tulia, kila kitu kitafanyaje kitakuwa sawa. Kwa mimi nikakaa, Mungu anisamehe, nilizima simu kwanza. Kwa sitaki kutafuta kwa sababu walikuwa wanataka kuniathiri kisaikolojia. Ikabidi nikae, kesho ndo nikawatafuta kuhusu mambo yangu, wakasema wamesafiri, walipatwa msiba, kwa hiyo mimi nikapotezea hivyo. Lakini Bando ndo alipata nani?
Alienda kabisa, alikaa.
I say
Una kipi cha kumwambia Bando, kumencourage kwa kile ambacho kimetokea labda?
Ikanoma.
mimi na Bando huwa tunaongea vitu vingi. Yaani hapa labda nijazie jazie tu. Kitu cha kumwambia Bando cha kwanza kuhusu hii miziki yake ambayo anafanya, kusema sema watu kama kina au nani yule ambaye alikamatwaga yule
Nei au?
Nei, au na
Nei, kuachana na huyo Nei, kuna yule mwingine Roma,
Roma.
Roma, yeah.
yani
Sample za kina Sajei hizi.
Yeah.
Yani wafuatilie tu nini, wawe wanafuata sheria. Japokuwa walisema kwamba inachukua muda mrefu kuhusu zile sare, maana issue ilikuwa ni sare.
Yeah.
Japokuwa inachukua muda mrefu, lakini wajaribu tu kufuata sheria. Pia na washauri wasanii wajisajili BASATA.
Yeah.
Wasanii wengi hawajajisajili BASATA. Kijisajili BASATA pale unaweza ukapata mkataba feki ambao una base upande mmoja wakakusaidia.
Kwenye engo kama hiyo BASATA imewasaidiaje? Ya msala wenu.
Engo hiyo. Ah, bwana tuishie hapo.
Yaani Daboy, kiufupi sheria za nchi zinabana sana wasanii. Kwa sababu ujue sanaa ni kitu huru.
Kweli.
Yeah.
Msanii hapaswi kubanwa kwenye upana wake wa kufikiri. Kuna nchi kama Marekani, yani kuhusu swala, yes, kuhusu swala la sare, kutumia sare zozote za jeshi, iwe kwenye movie iwe kwenye kitu chochote, ni kitu ambacho hakihitaji kibali.
Unazungumzia Marekani kaka. Wenzetu wameendelea sana unajua.
Mhm.
Yaani ni kitu ambacho hakihitaji kibali.
Ila wana utaratibu wao kulingana na sheria za nchi.
Ndiyo, lakini kwamba wewe msanii umejisajili, unafahamika, unaweza ukatumia, kwa sababu pale pia unakuwa unatambulisha kwamba hii ni sare ya Marekani. Na ndio maana imekuwa sare maarufu kuliko sare nyingine
Mm.
Zote.
yoyote. Ushaona eh?
Okay.
Kwa hiyo mi nilikuwa naona kama hakuna kitu kibaya ambacho washikaji walifanya, lakini ni namna tu sheria zetu zimekuwa ngumu.
Zinabana.
Kwa sababu mimi msanii naruhusiwa kufikisha kwa jamii kitu chochote ambacho nakifikiria. Yaani na mimi muziki ni maoni yangu.
Mm.
Nimekaa chini nimeutunga. Watu wanaheshimu sana kazi ya sanaa wenzetu, kwamba hii ni kazi ya sanaa, kwamba huyu msanii kakaa kafikiria, kakosoa kitu fulani.
Yeah.
Kile kitu ambacho amekosoa kinaweza kikajenga kesho na kesho kutwa, kikawafanya watu.
Mm.
Kwani msanii anaposema tuache ngono zembe, au sio bwana? Tupande miti sana kwa ajili ya afya zetu.
Yeah.
Yes, kaona maono yake kwamba tukipanda miti manake afya za watu zitaimarika, watavuta hewa safi.
Yeah.
Mm.
Tukiacha ngono zembe tutapunguza maambukizi.
Yeah.
Ndio.
Lakini akisema tuache kuiba serikalini au tuache kufanya uhujumu uchumi, kwa nini
Uchumi.
Mm.
watu wanakuwa wakali? Kwa sababu hivyo vitu vinafanyika pia. Kwa hiyo kupitia mziki wake mtu anaweza akajirekebisha kwa msanii kaimba sio sawa, mimi nisifanye.
Mm.
Kwamba sisi tunasikia watu wengi wananyanyasika, magereza yetu mengi hayana fair, watu wanaishi maisha magumu.
Yeah.
Kwa mtu akizungumzia pia kwenye engo hiyo, watu wengi wanafungwa hawana hatia.
Mm. Mm.
Vitu vipo na story ambazo zinajirudia, na Waswahili wanasema lisemwalo
Lipo.
Lipo.
lipo. Kwa hiyo mtu akiamua kusemea kwenye engo hiyo pia mimi nafikiri tu asikilizwe.
Okay.
Asikilizwe.
Anasema Sajei tupo ukurasa mmoja, pambana mwanangu, nakubali sana. Age anasema Sajei yuko vizuri, shout out. Anasema anajua his worth and value. Anasema wasanii wengi hawafati ukali wa msanii ila wanafata upepo wa msanii kwa sababu yupo masikioni mwa watu kwa huo wakati.
Of course.
Ameelewa eh? Nafikiri watu wanatoa maoni yao. Huyu anasema hivi hao wanaoimba piano bongo wanapata shows South Africa na wanakuwa nominated kama tunavyoona wasanii wanaoimba Bongo Flava wanavyopata shows za nje.
Kwani sikaona hapo kuna msanii ambaye amepata show South Africa. Yaani hivyo vitu si vipo wazi kabisa, au sio bwana?
Huyu ni kama ana diss pia watu wanaoimba piano. Kama
Hamna.
Mi sijamuelewa kwenye
nilivyomuelewa.
Sisi hapa wa Tanzania
kudis.
Hapa tuna so ambaye naye piano ndo limelala hapo.
unajua kitu chochote ambacho kipo kimepambaniwa.
Yeah.
Mm.
Kubadilisha fikra za watu ni kitu kigumu sana.
Kwa kweli.
Yaani watu wengi wanashindwa kufikiria mbali. Yaani watu wanaamini kwenye mazoea. Ndio maana kwa mfano mimi hapa kuna message nyingi zinakuja, sasa inabidi uimbe mapenzi.
Mm.
Watu washaamini kwamba ili uwe msanii lazima uimbe mapenzi. Kwenye jamii kuna vitu vingi vya kuimbia jamani, sio
Mm.
Yeah.
lazima mapenzi. Kwa hiyo watu wanaamini mziki ni mapenzi. Ushaona tayari ubongo watu ushagandia hapo. Kwa hiyo
Ukisikia tu J once again watu hey.
yani tayari mziki ni mapenzi. Huwezi hamna content zingine za kuimbia. Mimi nilimsikilizaga Dully Sykes brother mimi wakati anasema yeye anapoitambulisha Bongo Flava na kuipambania, alipata upinzani wa hali ya juu, yani kuliko kitu kingine chochote.
Chochote.
Ushaona, kwa sababu watu walikuwa hawataki kutoka kwenye old school zile zilipendwa kuhamia kwenye Bongo Flava sasa. Yaani waliamini kwamba wewe unafanya muziki gani wa kiuni. Wakina Mwana FA, Professor J kipindi wanaanza kurap pia walipata hizo changamoto. Kwa muziki wa Kimarekani wa kiuni nini, watoto wakawa wanakatazwa kufanya majumbani.
Yeah.
Mwisho wa siku pia ukaja kuonekana ni muziki wa watoto fulani wa kishua ambao wanajifanya ndo yo yo sana.
Wanyamwezi.
Kwa hiyo kila kitu ili mradi kiingie kwenye mzunguko lazima kipate upinzani. Hata uhuru pia ulipambaniwa. Yaani leo tunaishi, tulikuwa tunatawaliwa sisi.
Yeah.
Kwa hiyo akina Nyerere baba wa taifa
Kuna watu wako wanalala saa 12.
walipambana hadi sisi tukapata huu uhuru. Kwa hiyo kuaminisha watu kwamba huu muziki unaweza ukafanya vizuri pia kwetu, kwa sababu unaona piano letu sisi Tune pia.
Mm.
Yaani sisi piano letu lina mashairi.
Mm.
Piano la Kisauzi lina beat nyingi, sehemu kubwa ni beat, wanaimba kidogo.
Mm. Maelezo machache.
Lakini sisi piano tumiliki. Unajua wabongo bwana ni noma sana. Leo kampe singeli Msauzi, sio kama hataki kuifanya, hawezi kuimba kabisa. Yaani hawezi kufanya chochote yani kwenye singeli ukimpa anashangaa. Lakini sisi tupe mziki wako, alafu mambo mengine tuachie sisi.
Tuachie sisi.
Kwa hiyo ni kitu kingine, ila sisi hatupendi kupeana max kwamba bwana wabongo ni noma, wanaweza wakafanya mziki wote.
Mm. Mm. Yeah.
Tunaamua kuuana wenyewe kwa wenyewe kwamba mnafanyaje mziki kama huo, mnageza, tunageza, lakini ndo unaondoka, ndo bia.
Mm.
Ndo hivyo, kwa sababu sio kosa la jinai kufanya piano.
Naomba sana. So unafikiri kitu gani hakipo sawa kwenye upande wa muziki wetu wa Bongo Flava?
Swali kubwa.
Wewe mwenyewe mkubwa ujue.
Kitu ambacho hakiko sawa ni support.
Mm. Mm.
Unajua mtu ukionekana unaenda sana, yani watu wakitaka kusupport wanaona kama tutampeleka sana kuliko mtu fulani. Yani mtu fulani atakuwa haoni. Sijui niwekeje nielewe nyie guys.
Hivyo hivyo,
Mimi kwa upande wangu
Umenielewa Sajei?
iweke hivyo hivyo.
Sajei umenielewa?
Hebu waeleweshe wananchi.
Huyu ni Sajei, wewe iweke hivyo hivyo.
Mm.
Ni hivi kwamba wanaona kwamba ukipewa support utaenda sana kuliko wao.
Mm. Mm.
Si ushaelewa? Kwa sababu hata watu ambao wanatoa support ni wapo katika industry na
Yeah.
Mm.
hawajaanza leo.
Mm.
Ushanifahamu?
Mm.
Kwa hiyo issue kubwa ni hiyo support.
Mm.
Kingine hiyo mimi naona kabisa hii, yani hii hapana kwa kweli.
Hiyo tu ndo haiko sawa. Haiko sawa.
Unaweza ukawa unafosiwa huko, unafosiwa huko. Yaani mtu aje anakutumia screenshot anakuambia mbona hukuja? Kumbe taarifa haikukufikia. Unaambiwa, yani mtu anaambiwa kabisa mtafute mtu fulani, mtafute so. Namtaka huyu, simtaki huyu ambao unaniambia wewe. Namtaka huyu. Lakini wewe huambiwi. Utajuaje? Utajua saa ngapi? Unakuja kuambiwa muda ambao, unakuja kuambiwa muda ambao, yani unakuja kutumia screenshot kitu kishapita.
Katikati watu wameweka ukuta. Mm.
Unasema da, huyu kumbe ni huyu.
Mm. Mm.
Unakuwa ushamjua mchai wako. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Mimi nimekujulia TikTok na ni moja kati ya mtu ambaye nilikuwa nakufuatilia sana TikTok sana, na
Mm.
Ndio.
nimekujulia huko kama nilivyokuambia.
Ndio.
Kuna mtu sasa hivi amekaa sehemu anakusikiliza na anaamini wewe ni njia sahihi kwake yeye pia kupita pale ambako umepita.
Ndio.
Kama sio pale basi kwa namna ambayo umepita ikamsaidia. Una kipi cha kumshauri mtu ambaye anahitaji kutumia mtandao wa TikTok kufanya kazi zake kwa ukubwa zaidi, na nini afanye, nini asifanye?
Cha kwanza kabisa TikTok inakatisha sana tamaa. Kwa sababu mimi mara ya kwanza kabisa wakati na post vitu vyangu nilikuwa na post Instagram. Mimi sijaanza na TikTok. Nilikuwa naanza Instagram kule, nilikuwa napiga gitaa ndo na post.
Yeah.
Lakini baada ya kumuona msanii wa Nandy,
Mm.
Yeah, I mean.
Yami.
video zake kule, mbona akiposti mashairi yake anaenda fia, alikuwa anaimba copy. Mbona mimi huku naimba nyimbo zangu ambazo natumia akili yangu mwenyewe huku naona kama nikiposti kule zitaenda.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kuposti kule. Oya. Kwa siku wanaanza kuangalia watu 12. Kwa masaa 24 wakaangalia watu 24 hao hao.
Yeah.
Kwa hiyo TikTok inataka uposti mara kwa mara na usiposti tu, unaposti vitu ambavyo content kali, content nzuri. Unajua kuna watu wengine wanatumia techno?
Yeah.
Yaani
Techno.
Mungu nisamehe.
Basi.
Huyu Duro.
Shakusamehe Mungu.
Huyu Duro wa Nigeria.
TikTok.
Yeah, kitu ambacho kiko sawa.
mimi yes, kuna point kubwa ambayo nilikuwa nayo,
Mm.
Ndio.
naamini tukiruka tunaweza tuka
Tukakosea.
Ndio.
Mm.
Mimi hapo kwenye swali ambalo ulikuja kuuliza, mimi ulimuuliza Su, mimi naamini hapo yani Bongo tunakosa sana opportunity.
Mm. Mm.
Ndio.
Umeona kuna wasanii wengi ambao wana vipaji, ili mradi tukitaka tusogeze mziki wetu mbele, yani inabidi kuna watu wawe tayari kushikilia wasanii na kufanya nao kazi, kwa sababu mziki unakamata eneo kubwa la vijana.
Mm. Mm. Mm.
Na ukiangalia sasa hivi kuna vijana wengi ambao wanaenda wanastaki, wanaenda wanastaki, wanahitaji kushikwa mkono ili mradi wasogee.
Mm.
Umeona nchi kama Nigeria au South Africa, kuna lebo nyingi sana za mziki.
Mm.
Ma legend wote wale asilimia kubwa wana wasanii wao sasa hivi.
Mm.
Ushaona sijui?
Mm.
Utakuta mtu kama Don Jazzy na wasanii, kashatoa wasanii wengi, hadi wasanii aliowatoa nao sasa hivi wanashikilia wasanii wengine.
Wengine. Mm.
Mtu kama Olamide, umeona Olamide anamshikilia Asake sasa hivi, kama alikuwa msaini Fireboy kama sikosei, au sio bwana?
Mm.
Yeah.
Ndio.
Umeona Davido ana msanii wake, Wizkid ana wasanii wake. Ushaona sijui?
Mm.
Kwa hiyo mimi nilitamani iko kitu kitokee Bongo.
Okay.
Kisiwe kwa Diamond, Harmonize na Alikiba na Rayvanny tu. Umeona eh? Karibia majiant wote mimi nilitamani kila mtu awe na msanii wake ambaye amemsaini, amemtambulisha.
Wote.
Wao wakae wasubiri hizi hela ambazo zipo, lakini bado hawajaziconvert kutoka kwenye vipaji kuwa hela. Kwa hiyo kuna hela nyingi ambazo zinazunguka. Mimi naamini wasanii tukiwa wengi kwenye malebo, tumesainiwa, kila mtu ana msanii wake. Yaani kutakuwa na wigo mpana sasa wa sisi sasa kuumiza akili na kuchuana vizuri, na italeta changamoto mpya kwenye game.
Nice, yo. Kwa sababu ya time imeenda kinoma. So leo unawaambia nini mafans wako?
Nachowaambia cha kwanza, nawapenda sana na wakubali kama wanavyonikubali mimi. Kingine, Jumapili naachia wimbo wangu mpya ambao unaenda kwa jina la Niko Bize. Ni wimbo fulani hivi mtamu, mtu kikaa na mwenza.
Mpenzi wake.
Mnaweza mkasinzia hata kesho ndo mkaamka.
Noma sana.
Kingine,
Na nini humo ndani?
wasiache kusikiliza mziki mzuri, wasiache kunifuatilia. Kwa wasionifahamu naitwa So ya XOUH. Jina langu watu wanasema gumu, lakini ni rahisi sana.
Ni so.
Yaani ni So.
Kama pasha tu.
Yaani mbona jina lako gumu? Lina ugumu gani?
Ni so.
Yeah, okay.
So, so.
Yeah.
Mpo anasema so. Ah, ni so.
Ni so. Noma sana.
Wengine wananiita Shu. Kwa hiyo wasiache kufuatilia vitu vizuri. Mziki mzuri upo kwangu. Nyie wenyewe mnafahamu.
Yeah.
Au unaogopa?
Yeah. Ni kweli watu wanakupataje?
Wananipata Instagram kama nilivyosema, jina langu naitwa So ya XOUH. Wasiache pia kuangalia video ambayo nimetoa mwezi uliopita unaitwa Usinipelekeshe, iko YouTube tayari. Pia nyimbo zangu kuanzia huyu wa sasa mpaka Usinipelekeshe ziko Audiomack, Boomplay, Spotify, Deezer huko kila sehemu, yeah.
All over. Bana Sajay, leo umekuja na ngoma mpya by the way, inaitwa Leo. Kama ambavyo leo ilivyo.
Kama leo Yes.
Tuambie kidogo kuhusu hii project, ameproduce nani na inapatikana wapi pia, na then unawaambia nini mashabiki zako?
Hiyo ngoma ameproduce Gachi B na Miss Benga. Umeona eh? Gachi B ndo kamaliza kila kitu na hiyo ngoma ipo kwenye digital platform zote.
Yeah.
Waende wakasearch, mimi natumia Sir JTZ, SIRJAYTZ, watapata hilo dude. Ni mzangu fulani hivi mbovu.
Yeah.
Yaani ni all about vibe.
Mimi nachopenda hii Suti Bega Entertainment inakutendea haki sana, inakupa kile ambacho wewe unahitaji.
Yes. Yes.
Nataka producer mkali, huyu hapa.
Yes, napata yani sasa hivi kitu ambacho hujui management ndio inanidai nyimbo sasa, yani mimi ndo nakuwa sometimes yani nazidiwa na project.
Yeah. Wewe ndo unadaiwa.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo ndo tulikuwa tunahitaji access ya kufanya muziki muda wote ambao unataka.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi nikiwa na idea yangu tu ni kumwambia manager, anawasilisha, naenda studio na rekodi. Nikitaka kuachia ngoma muda sahihi naachia. Kama leo nisha shoot video, kwa hiyo video inasubiri tu audio iende kidogo tutoe.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninakuwa na ushaona sasa hivi ni mara yangu ya kwanza kwenye miezi miwili ambayo nimesainiwa, nimetoa ngoma tatu na zote zinafanya vizuri.
Yeah. Speed ni nzuri sana.
Yes.
I don't know, bana, tulikuwa na moment poa sana. Leo tulikuwa tunaangazia ama tunaangalia ama tuna check it out kuhusiana na wasanii wanafanyaje kuendelea kutunza vipaji vyao na kuboresha. I hope utakuwa umepata darasa la kutosha sana, tena la wazi na la bure kabisa, au sio? Shout kwa wote ambao walikuwa wanatucheki. Huyu Master Work anasema hongera so, piga kazi mwanangu. Yes, kwa hiyo watu mmetisha kinoma. Umeona lolote?
Nawapenda sana. Endeleeni kusupport Mjini FM, kwetu ni kwako.
Tusapotini jamani, hatuna michongo mingine.
Hatuna kazi nyingine mjini. Tusikilizeni jamani, kesho naye siku.
Haina noma. Bana, baada ya huu mchongo utamsikia Sajay hapa anakuja na ngoma inaitwa Leo, au sio?
Yeah.
Don't go nowhere, tuko hapa.
Ndugu mpendwa msikilizaji, mahali popote ulipo, mkazi wa jiji la Dar es Salaam Tanzania, naitwa mtume na nabii